Kama nilivyotangulia kusema ya kwamba leo tutakuwa na segment yetu mpya kabisa, segment ambayo inaitwa Song Review. Tutakuwa tukitazama nyimbo na tukiwa tunazitathmini.
Tunazitathmini, yeah.
Tukiwa tunazifanyia tathmini. Hivi tathmini ndio evaluation, eh?
Yeah, kwa Kiingereza chake sio?
Kwa Kiingereza chake.
Yeah, tathmini ni evaluation.
Yeah, tutakuwa tukitazama kwa kina lyrics zake na namna ambavyo waandishi ama watunzi wametumia maandiko kwa ufasaha zaidi, kuhakikisha ya kwamba wanaandika content sahihi ambayo inapaswa kupokelewa na watu.
Yeah. Yeah. Oh yeah.
Chris, hebu wasalimie watu, watu wamekumisi bana.
By the way, happy new year, guys.
Okay.
It has been long and I'm so happy that I'm back.
Okay. Na
Shukuru Mungu, heri ya mwaka mpya kwa Kiswahili sasa.
okay, mwaka huu vipi, tutarajie ama tutarajie mwaka mwingine?
Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba tutarajie, yani tutarajie lile jambo ambalo Bwana alikuwa amelitazamia kwa muda mrefu.
Sikiliza. Da. Ah. Mungu ni mwema na mipango yake huwa inajifunua kulingana na wakati.
Okay. Kulingana na wakati. Na wakati ndio huu sasa, wakati sahihi
Yeah. Basi haina shida. Kama ni wakati sahihi swala litatokea.
litatokea.
Hallelujah.
Wimbo ambao unausikiliza sasa hivi msikilizaji unaitwa Mwana. Wimbo ambao unafanya vizuri sana katika tasnia ya gospel, lakini pia ni wimbo ambao umebeba content kubwa sana kutoka kwake mwanamuziki nguli wa Injili East Africa na Tanzania kabisa kwa ujumla, anaitwa PAULCLEMENT
Mimi kuwa mwana wa Mungu haitokani na kugeuza jiwe kuwa mkate.
Oh yeah.
akiwa amemshirikisha JOELLWAGA. Mimi sikuwa na idea ya huu wimbo kwamba tuuanzie leo kwenye segment yetu ya Song Review, lakini Chris umekuja na hiyo idea, na naamini kuna kitu special kabisa kuhusiana na huu wimbo, hasa zaidi utunzi na namna ambavyo mtumishi wa Mungu PAULCLEMENT ametumia neno la Mungu, ametumia maandiko katika kuhakikisha ya kwamba anafikisha ujumbe mzuri kabisa katika jamii ya waamini.
Okay. Yeah. Yeah. Sure. Yeah.
Yeah.
Sio tu ametumia maandiko. Waimbaji wengi wanatumia maandiko. Ametumia maandiko vizuri.
Kwa usahihi.
Yeah. Ametumia maandiko vizuri na amegusia issue ambayo sio maarufu kuzungumzwa kwenye nyimbo za Injili.
Okay. Okay. Za Injili, yeah.
Yeah, mimi nilifanyia nini analysis kwenye my Instagram page soon tu ulivyotoka, kwa sababu ulikuwa niliusikia ule wimbo nikasema, man, I think hii inahitaji appreciation kwa PAULCLEMENT mwenyewe kujua kwamba amefanya kitu kikubwa sana, wimbo mzuri una ujumbe mkubwa, yani una mahubiri yanayoishi, yani ule wimbo, I say it's one of the very beautiful wonderful song ambayo PAULCLEMENT amewahi kuja nao.
Okay. Okay. Song ulipotoka, yeah. So amazing. Kabisa. Kabisa. Okay.
Unajua unaweza kusema ni nyimbo ambazo haziwi maarufu.
Nyimbo za design hiyo nyingi, kwa sababu watu wanataka uandike vitu ambavyo wao wanataka kusikia.
Yeah, haziendi viral, wana kusikiliza, yeah, lakini pia kwa namna ambavyo makanisa yetu yamekaa kaa na vitu ambavyo tunavisikiliza mara nyingi sio kitu ambacho tunaweza tukakielewa.
Yeah.
Unajua unaweza ukaelewa thamani ya kitu ukiwa una, kwa sababu unakielewa.
Kabisa.
Kwa hiyo kwa namna ambavyo Paul ameuchora huu wimbo, kama unaelewa ujumbe wa Injili katika uhalisia wake, unaweza ukaona namna ambavyo huu wimbo ni mkubwa sana na una nguvu sana. Nilikuwa naambia marafiki zangu nikasema huu wimbo ni spiritual warfare.
Kabisa.
Exactly. Yani kwa sababu na spiritual warfare ndivyo iko hivyo kwenye Wakorintho ambako Paul anasema kwamba tunaangusha ngome na kila kijinuacho kinyume na elimu ya Kristo, na ndicho ambacho Paul amekifanya, kwa maana ya Ibilisi anamjia, anampa conditions za kufanya ili awe mwana wa Mungu, ili kuprove kama yeye ndo mwana wa Mungu.
Yeah. Yeah, tunaangusha ngome. Yes. Yeah. Kinyume na elimu ya Kristo. Yeah.
Alafu Yesu anamjibu kwa mujibu wa maandiko, anamwambia Anamkatalia lakini hasemi kile, lakini alichokifanya Paul ametafsiri maandiko kulingana na context ya kile ambacho kimeandikwa kwenye maandiko.
Aha. Ya kile ambacho kimeandikwa
Na mimi nafikiri kuna wakati one of the record sessions tuliwahi kudiscuss hichi kitu, na kitu kilichonipa nguvu zaidi ni kwamba jinsi Paul alivyouchora huu wimbo, ameuchora wimbo kwa muktadha ule ule wa ile lesson ambayo niliandaa.
kabisa.
So I was very happy.
Yeah, kabisa.
Unajua kila jinsi ambavyo unaweza kuwa na kitu umekisoma, alafu unaona Roho Mtakatifu,
Yeah. Yeah. Ndio kinatoka kama kwenye mtihani, kinatoka kwenye mtihani.
Roho Mtakatifu anakufundisha kitu katika engo fulani hivi, alafu unakuja kuona another minister ambaye hata hakuwahi kuwepo kwenye hiyo hadhira anakuja anaandika wimbo ambao una context exactly ile ile, inatia moyo, kwa sababu technically alichokifanya PAULCLEMENT ameimba Matthew chapter 4
Ehe. Kabisa. Exactly. Okay.
ambayo Yesu ile alikwenda nyikani, aliongozwa na Roho kwenda nyikani kufunga, na Ibilisi akamjia na kumpa majaribu yale.
Kabisa.
Aha, akamwambia jiwe, badilisha jiwe kuwa mkate. Kama ni mwana wa Mungu, badilisha jiwe kuwa mkate. Kama ni mwana wa Mungu, jirushe, sijui.
Yeah.
Kama ni mwana wa Mungu.
Aha.
Na kitu kimoja ambacho ni very tricky kukigundua kwenye ile story ni kwamba kwenye Matthew chapter 3 the voice ilikuja kutoka mbinguni baada ya Yesu kubatizwa pale Jordan, ikasema kama wewe ni mwana wa Mungu.
Yeah.
Ano, sauti ilikuwa inasema huyu ndiye mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye.
Huyu ndiye mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Yeah. Sikilizeni yeye. Yeah.
Na Yesu anapoenda kwenye kujaribiwa 40 days later, the temptation is the same exactly kama kile ambacho Yesu Mungu alikuwa amekisema hadharani, kama wewe ni mwana wa Mungu.
Amekisema. Yeah.
Okay. Lakini Mungu alikuwa ashasema.
Kwamba huyu ndiye mwanangu wa kipekee niliyependezwa naye, msikilizeni yeye.
Yeah.
Aha. Ameshatoa confirmation
Mungu tayari alikuwa ameshatangaza mbele ya Yesu na watu wote ambao kama walisikia ile sauti.
kabisa. Out of works, out of anything.
Alisema, jamani, huyu ndio mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Na sasa amekuja huku juu, Ibilisi anajaribu kuona kama jamaa anakumbuka ambacho Mungu alikuwa amekisema.
Yeah.
Na hivi ndivyo ambavyo Ibilisi kwenye maisha kila siku anatupiga.
Anakuja kwenye fikra zetu.
Yeah, kwa sababu anakuja alafu ana kitu cha kwanza anachokifanya, anakutoa kwenye nafasi ambayo Mungu tayari ameshakuweka.
Yeah. Yeah.
Sio anakutoa, anakufanya uhisi, ujione hauqualify kwa katika hiyo position.
Ujione kwamba hauqualify kukaa katika hiyo nafasi. Yeah. Aha.
Sasa ukishajiona haufai kuwa kwenye hiyo position, unashindwa ku exercise authority ya kumkemea, kwa sababu huwezi kumkemea tu as a mere man.
Kabisa. Ya kumkemea. Kabisa.
Yaani unamkemea Ibilisi ukiwa tayari unayo mamlaka, na hayo mamlaka ni mamlaka ya uwana.
Kabisa.
Ni kama askari traffic barabarani, sio? Kinachompa ujasiri wa kusogea kwenda pale barabarani na kuongoza magari ni kwa sababu amepewa mamlaka na mkuu wake wa kazi, amepewa mamlaka na serikali ya jamhuri kwamba ukifika pale ukifuata magari yatakufuata.
Kabisa. Yeah.
Mtu yoyote akienda kwa yule askari akamtia wasiwasi
Kasheshe.
na ule wasiwasi ukamjaa askari, hawezi tena kufanya ule wajibu wake.
Okay. Kabisa.
Ndicho ambacho Ibilisi alikuwa anakijaribu kwa Yesu, kwamba kama wewe ni mwana wa Mungu badilisha.
Okay. Yeah.
So, Jesus like, yeah, swala kubadilisha mawe kuwa mkate, it's not a big issue, I can do that.
Sio big issue. Yeah. Na wapo watu wengine ambao hawana Mungu wanaweza akageuza kabisa.
They can do that, lakini man, hii hainifanyi mimi kuwa mwana.
Yeah. Kabisa. Na
Yeah, mtu ataishi, Mungu mtu ataishi kwa mkate ila kwa kile neno litakalo kwa Bwana.
Litokalo kwa Mungu.
Na wala hata kumjibu kama ambavyo Paul ameeleza, lakini alijibu tunaye kumwombea like leave me alone.
PAULCLEMENT anatoa condition kubwa kabisa ya kwamba sasa ukiachana na mambo mengine yote ya kwamba watu wanaweza wakafikiri ya kwamba unaweza ukawa mwana kwa sababu unaweza kugeuza mkate, kwa sababu unaweza kutembea juu ya maji, kwa sababu unaweza ukafanya hiki, ukafanya hiki, ukafanya hiki. Paul anaandika, anasema kwamba mtu anafanyikaje kuwa mwana? Mtu anafanyika kuwa mwana pekee kwa kufanyaje?
Kwa kuamini.
Kwa kuamini. Moja ya vitu ambavyo vimeleta contradiction kubwa katika jamii yetu Ni kuhusiana na wao kujifanya ni waokozi wasaidizi pamoja na Kristo au miungu waandamizi, si ndio?
Au Mungu waandamizi. Kwamba tumetembea na Mungu sana.
Yeah, kwamba tunamjua, si wenyewe tunaweza kujiokoa kwa matendo yetu, kwa efforts zetu na vitu kama hivyo.
Tunamjua. Oh yeah. Yeah.
Lakini nimependa tu anasema tu kwa kumwamini. Hii kwa kumwamini tu Kristo mtu anaweza akafanyika tu kuwa mwana kwa kumwamini tu Kristo. Na ukisoma kwenye Yohana 3:16 anasema moja ya my favorite verses katika Biblia, na watu wengi wanaujua huo mstari, ni kama wimbo kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila afanyaje amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Ulimwengu wa pekee amwaminie asipotee wa milele. Yeah.
Hapo ndipo kiini cha wimbo, mimi naweza nikasema kimebebwa hapo, ya kwamba yeyote anayemwamini Kristo anafanyika kuwa mwana automatically, anazaliwa katika mbegu isiyoharibika ambayo mbegu yenyewe ni neno la Mungu, na anazaliwa katika roho kupitia Mungu mwenyewe.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Unafikiri Chris, mimi hili ni swala ambalo karne na karne, na sio tu karne, mpaka millennium imekuwa ni tatizo kubwa kwa watu wengi, kutokuamini tu ya kwamba yani kwa kuamini tu unaweza tu kuhesabiwa kuwa haki na wewe ni mwana.
Yeah.
Kwa kuamini tu, haihusishi matendo yako, haihusishi umefanya hiki, haihusishi ulifanya kile na utafanya kile.
Yeah. Yeah.
Hakuna kinachobadilika. Hiyo condition ni ngumu sana Chris.
Na Yesu ndio tunakuja akisema, anasema mzigo wangu mwepesi, nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Yeah.
Na Ibilisi anapingana, anashindana kinyume na hicho.
Okay.
Ibilisi anachotaka ni watu waje, Ibilisi anataka watu wapotee. Kwa kama anataka watu wapotee, anawapeleka kufanya vitu ambavyo wao wanaona vina make sense kulingana na taratibu zao za kidini na namna wanavyoweza kureason katika akili zao.
Yeah.
Lakini hivyo sivyo Mungu ambavyo anataka. Njia ya Mungu ni rahisi kwamba ukimwamini basi umepata huo uzima wa milele.
Ni rahisi, yeah. Kimwamini, yeah.
Mtu mmoja aliwahi kusema, akasema the gospel is too good to be true.
Okay.
Yeah, the reason why it is tricky because it is too good to be true.
To be true.
Yani like unajua kitu kiwa kizuri sana, yani ni kama mtu hapa aje akuuzie Range Rover sijui ngapi ngapi sijui 2000, alafu akwambie mwanangu ukiwa na milioni 1 tu.
Yeah. Unachukua mzigo huu.
Au akwambie tu chukua.
Rahisi tu.
Au asikutoze hela. Akwambie chukua.
Chukua.
Ha?
Haiwezekani. Utatafuta tu vinjia njia fulani vya kufanya ionekane kwamba unawezaje kupokea kitu ambacho ni kikubwa namna hiyo cha thamani bila kulipia kitu chochote.
Yeah, ni kikubwa, hujalipia, yeah.
That's a tricky.
It's tricky. So ndo tunasema come on, this is too good to be true. Ni habari njema sana. Are you trying to trick me or not?
Yeah.
But ndio maana wokovu unahitaji kumwamini Mungu 100% kwamba God can be this good. God can be this good, the point anataka swala la kuokoka kwetu liwe ni ajenda yake mwenyewe.
Na iwe imehakikishwa kabisa na yeye mwenyewe.
Na hiyo imehakikishwa. Yeah.
Yeah. Tunamuona JOELLWAGA anajaribu kuchombeza na kuna vitu anavizungumza pale.
Yeah.
Ni rahisi sana kufikiri ya kwamba wokovu wetu unaweza kutenganishwa ama unaweza kuwa terminated na conditions tu kadhaa ambazo tunazipitia katika maisha.
Yeah.
Na tunamuona JOELLWAGA anajaribu kuelezea baadhi ya vitu kwamba nikipita huku, nikipita huku, mimi bado mwana, haibadiliki.
Mimi bado mwana. Yeah.
Tatizo kubwa la watu ama contradiction pia kubwa, ukiachana na hiyo ya kuamini tu peke yake, watu wengi huwa wanaamini ya kwamba mtu anaweza kupoteza wokovu, anaweza kupoteza ile position ya kuwa mwana. Na tumeona kwamba watu wengi wanahubiri kwamba bwana, yani ukifanya hiki ama ukifanya hiki, ukizini au ukifanya hiki, unapoteza kabisa nafasi ya kuwa mwana.
Yeah.
Yani hapo tena unarudi tena unaanza kutafuta tena mahusiano, unaanza kutafuta tena, kwa sababu tukizungumza mimi nashindaga kuelewa watu wanapozungumza mahusiano wao wanamaanisha nini. Lakini mimi ukiniambia mahusiano kati ya wewe na Mungu, mimi sianzi kufikiria kwamba ukiamka asubuhi natakiwa umuite baba, unajua yani naanza kufikiria kwamba mahusiano ni identity yako wewe kama muamini, ya kwamba wewe ni mwana, full stop.
Yeah. Yeah. Yeah.
Haibadilishwi na kitu chochote. Kama vile ambavyo Chris unaweza kuwa na mtoto, yule mtoto hata afanye kitu gani hawezi kubadilika kuwa na surname yako.
Jitolee mfano basi.
Kama mimi mtoto wangu Sansa, hata afanye kitu gani huwa namwangaliaga na vingine umerithi kwa babako.
Oh yeah. Yeah.
Lakini haimuondolei yeye uhalisia ama ile identity ya kwamba yeye ni nani?
Ni mwana.
Ni mwana. Sisi tunatoa wapi hiyo validity ya kwamba mtu akikosea ama akizini au akifanyaje? Kwa sababu nalitaja sana kuzini kwa sababu tunafikiri kwamba hiyo ni dhambi kubwa kuliko zote na za kutisha.
Kwa sababu yeah, also, yeah, most of the time. Yeah.
Tufanye basi kuua.
Okay.
Yeah, kwamba inakuwaje mtu anaweza akapata hiyo nafasi? Na tukizungumza hivi vitu huwa watu wengi wanaamini ya kwamba tunawamotivate watu kufanyaje? Kutenda dhambi.
Kufanya dhambi.
Lakini we don't motivate people, we're just explaining what is in the scriptures ya kwamba haibadiliki.
Anasema no, hujaisema vizuri. So tuna motivate. Tunawapa leseni.
Tunawapa leseni.
Alafu kumbe watu hata hawahitaji leseni kufanya dhambi.
Kumbe watu wahitaji, mtu alipokuwa anatenda dhambi huko alikuwa hana leseni. Okay?
Kama unawapa kwamba siku hizi ufanye dhambi inabidi uende kanisani kwanza leseni yenye muhuri ya mchungaji wako kwamba you can no, so kwamba now you can go on and sin.
Yeah. Upewe leseni. Kwamba bana sasa katende dhambi.
Lakini bwana, the bottom line is ni ukiondoa ukweli kuhusu Injili na jinsi ambavyo Mungu ametaka iwe habari nzuri ya kupendeza ambao watu wataikimbilia.
Kabisa.
Ukishaiondoa hiyo habari katika muktadha wake, matokeo yake ni kwamba unazipa dini shughuli. Yaani dini zinataka shughuli, dini zinataka kujishughulisha.
Activities.
Ehe. Zinataka kujishughulisha ili na kuwashughulisha watu kwa kibizi.
Okay.
Sababu ukiwaweka watu busy ndio unaweza
Kwa monitor unaweza kuwa control.
unawahook. Unawahook, unawahook so that wanaweza kuwa loyal kwa vitu kadhaa, kwa sababu umewaambia hivi vitu na mpaka uje kanisani kwangu, mpaka uje kanisani kwetu, hivi vitu havitotokea.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unahitaji upako ambao unatoka kwenye dini yetu, unahitaji maombi na sisi ndio ambao uweze kupata, you see.
Unahitaji maombi ya rehema na toba.
Kwa hiyo kwa sababu ya hivyo ujumbe ule mrahisi kuhusu Injili unashindwa kupenya na kuingia katika mioyo ya watu, kwa sababu tofauti na hapo inakuwa shughuli nzuri tu ya kidini ambayo inanufaisha watu wa dini na mambo yao.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo kwa kweli we need to go back to the gospel, man. We need to go back to the gospel.
To the roots kabisa.
Yeah, we need to go back to the gospel. Tuangalie vitu vya msingi kuhusu Injili.
Kabisa.
Unajua kuna siku moja nilikuwa nafikiria kitu kimoja. Nikasema kanisa limepitia phase nyingi sana kutoka mwanzoni, tangu wakati wazee wetu walichukua Injili mpaka huku tulipofikia. Sasa hivi kanisa la Tanzania lilipo linakuwa maarufu kwa sababu linatangaza sana kupata hela.
Yeah.
Sure.
Ndio vitu vinavyozungumzwa zaidi.
Yeah.
Yeah.
Ndio vinavyozungumza zaidi kwamba ukienda kanisani utatoboa. Sasa na mimi wakati mwingine nasema yes, huu mtembeo ni mzuri.
Yeah.
Acha watu waje wapate hela. Sawa?
Okay.
Kwa sababu watapata hela. Wakishapata hela, watu wengi kanisani wakishakuwa na hela, watagundua kwamba hela zenyewe ni miayusho.
Sio issue.
Yaani unajua, ushakumsikia mimi, unajua ile statement ya pesa haileti furaha huwa haisemwi na maskini, unajua Huwa inasemwa na matajiri.
Kabisa. Na matajiri ya. Kwamba wao washakuwa na pesa.
Sawa? Washakuwa wana pesa, kwa hiyo wanajua wanachokisema.
Kwa hiyo subiri uwe na pesa. Alafu ndo utatuambia.
Kwa hiyo wewe maskini utawabishia, sio?
Utasema nyie msinizingue bana.
Utaambia wewe unaongea kwa sababu unazo.
Kwa sababu unazo.
Sawa, lakini hiyo ni testimony kutoka mtu mwenye hela. Anakwambia money is not everything. Money itakuja, lakini mwisho wa siku utagundua kwamba kama alivyosema Suleiman, vitu vyote ni ubatili.
Okay. Ni ubatili.
Kwa hiyo tutatoka hii phase inayoendelea, tutaingia hii phase ya watu kutaka sana hela kanisani, alafu watu kanisani watakuwa na hela hivi. Tukishatoka kuwa na hela, tutaingia phase ambayo Paul anaihubiri.
Yeah.
Tutaingia hii phase kwa sababu tutakuwa tuna hela, lakini bado tutaona tuko void.
Yeah.
Tuko void.
Yeah.
Tuna miss Mungu, we don't have to experience his power, we don't experience ile presence yake kweli kweli, japokuwa na hela nyingi ambazo tunazo.
Yeah.
Kwa hiyo tukishafika hiyo hatua sasa, huu ujumbe utakuwa na maana.
Kabisa.
Na it's just a journey. Ni swala la muda before Tunafika mahali ambako tunaweza tukasema injili sasa inasikika. Na we are going there.
Yeah.
I love it. We are going there. Ukiangalia nchi kama Marekani kwa mfano sasa hivi.
Yeah.
Ukiangalia nchi kama Marekani washafika, wana hela. Watu wa kanisani wana hela.
Kabisa.
Sasa hivi ukifuatilia most of debates na discussions nyingi kwenye makanisa ya Kimarekani na nchi zilizoendelea huko, sio tena kuhusu sijui natafuta sijui upako, sijui wa kupata hela, sijui
Natafuta hela, sio natafuta upako, natafuta hela na nini? Ah, hapana, no. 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 Wameshavuka, wako mbali.
umeshatoka huko.
Yeah.
Sasa hivi wako tu wanajadili kuhusu the authenticity ile ya injili ya gospel.
Yeah. Yeah.
Je, Yesu ndio yeye kweli?
Yeah. Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Tumwamini. Kwa kuna movement kama za apologetics au watu ambao they try to kutafuta uhalisia wa kimaandiko kwa thinking, kwa logics, kwa history background na vitu kama hivyo, hizo biblical histories na vitu kama hivyo, kwa sababu washapita huko huko, washapita.
Yeah. Yeah, washavuka, washavuka.
So we are going there.
Yeah.
We are going there.
Yeah.
Lakini kurudi kwenye point ya msingi, nafikiri PAULCLEMENT anafanya vizuri.
Okay. Na nini challenge? Nini challenge kubwa? Kwa sababu nyimbo kama hizi, nyimbo kama huu wimbo wa PAULCLEMENT Mwana akiwa amshirikisha JOELLWAGA, sio kati ya nyimbo nyingi ambazo tunazisikiliza kutoka kwa waandishi wengi wa nyimbo za InjiliTanzania.
Yeah. Yeah.
Tumekuwa na challenge ya kupata content nzuri na sahihi kutoka kwa waandishi wa nyimbo za Injili. Ikitokea katika nyimbo 50 tunapata nyimbo 10, si ndio?
Yeah. Yeah.
Katika average hiyo. Nini challenge, Chris?
Challenge ni mahali ambako watu wanakaa chini na kufundishwa.
Na kusikiliza neno kwenye makanisa yao sasa.
Yeah. Kwenye makanisa yao.
Okay.
For the good record, mimi najua mahali ambako PAULCLEMENT anasali kwa Pastor Carlos Kirimbai.
Okay. Yes, Kirimbai. Yeah.
Ana mahubiri yake mengi anaweka msisitizo sana kuhusu neema ya Kristo, ambao ndio the core point, yani ndio msingi wa mafundisho ya Injili.
Kabisa.
Kwa hiyo unaweza ukatarajia kwamba PAULCLEMENT anaweza kutengeneza wimbo kama huu, unaweza ukaelewa, okay, ukajua ametokea wapi na ukaelewa. Kwa kama ulivyouliza, changamoto ni kwamba makanisa yetu yameemphasize vitu vingi vinavyoimbwa sisi kwenye makanisa yetu, hasa kwenye today's gospel industries zinaitwa ni gospel industry, yeah.
Yeah. Gospel industry.
Lakini nyimbo nyingi ambazo zinahubiriwa ni kuhusu maisha. Yaani inaitwa nyimbo ya gospel lakini ni nyimbo ya maisha.
Yeah. Ni nyimbo ya maisha ya kila siku.
Ya kila siku. Mungu atakusaidia, utatoka.
Yeah.
It's a good song.
Yeah.
Lakini yeah, we need such songs nyingine nyingi za hivi, kwa sababu hizi ndizo nyimbo za Injili.
Kabisa.
Yaani hizi ndizo nyimbo ambazo zina ujumbe. Zipo nyimbo nyingine nzuri, mimi mwenyewe nazipenda nyingi.
Yeah.
Yeah. Si ndio? Ni leo tumeimba wimbo wa kanisani, wewe haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile, wewe ni wa pekee.
Okay. Yeah.
Good song. Sio?
Yeah, good song, yeah.
Ni wewe usiyeshindwa. Yeah. Lakini we miss hizi za hivi.
The right content ya gospel ambayo inabeba ujumbe kuhusiana na kifo cha Kristo, kufufuka kwa Kristo na ushindi wake.
Yes. Kifo cha Kristo, kufufuka kwake na una maana gani kwetu kama waamini na kwa watu ambao tunawapelekea ujumbe wa Injili kwamba hey, kuna huu mchongo, dhambi zako zinaweza zikasamehewa na zisihesabiwe kabisa, za nyuma, sio za nyuma tu.
Na una maana gani? Yeah. Yeah. Kabisa. Na sio tu dhambi zako za nyuma, za nyuma, za hapa na zijazo
Yaani kitabu cha kuhesabu dhambi kimechomwa.
kimepelekwa kando, kwamba muamini hahesabiwi dhambi tena na Mungu hamhesabii makosa.
Yeah. Haihesabiwi dhambi. Na hiyo ni kutokana na Warumi sura ya 8. Watu wanaweza kufikiri tunatunga.
Na katika hiyo Warumi sura ya 8 unajua tukizungumza hivi vitu lazima tuwawekee na reference. Piga akasema wa jamaa wanatunga hivi vitu, lakini na hata hiyo Warumi pia imekuwa quoted kutoka katika nabii kutoka kwa nabii David akiwa anaelezea kwamba, akiwa anaelezea blessed yule a man.
Yeah. Blessed are those who their sin are not counted. So David alikuwa na maono kuhusu Injili, si ndio?
Acha tu kabisa, alikuwa amepewa, amevuviwa iko kitu kuona, na yeye mwenyewe alikuwa ni mnufaika, kwa sababu several times alikuwa na misala mingi sana, lakini bado Mungu alimsamehe na bado Mungu hakumhesabia makosa.
Alikuwa ameforesee, of course. Akasema ana heri. Kwa kama David alisema ana heri mtu yule ambaye Mungu amhesabii makosa kwenye hiyo Zaburi, si ni Zaburi ya ngapi? Tutaitafuta tukienda na tukirudi.
Okay. Huh?
Ina maana Mungu kuna muda Mungu ahesabu makosa kweli.
Kabisa.
And that is possible.
And that is possible kabisa.
Na ndio yuko na Warumi chapter 8 anasema wale wote walio ndani ya Kristo Yesu hakuna hukumu ya adhabu wale ya dhambi juu ya wale walio wote ndani ya Kristo Yesu, kwa sababu hao watu wamekwisha kufutwa makosa yao, wao kwa watoto wa Mungu.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah. Yeah.
Wow.
Wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio watoto wa Mungu.
Wa Mungu. Ndio watoto wa Mungu.
Halafu napendaga sana hiyo verse, na wakati mwingine wanafikiri watu tuna oversee, tuna overlook.
Aha. Okay.
Anasema wale wa Roho wa Mungu ndio watoto wa Mungu wanaoongozwa na Roho wake, si ndio?
Aha. Yeah.
Lakini huyo Roho anawaongozaje? Na huyo Roho huwashuhudia pamoja na nafsi zao za kwamba wao ni wana.
Yeah. Mhm. Wana wa Mungu.
Exactly.
Wow.
Just technically kuongozwa na Roho.
Pero
Yaani kuongozwa na Roho, ukiondoa vitu vingine vyote ambavyo Roho anaweza kutuongoza kwenye maisha.
yeah. Yeah. Mm.
Roho. Sikiza. Ngoja niweke hivi, bless tena.
Mhm.
Nani wise man. Watu walikuwa wanaoa, walikuwa wanafanya shughuli nyingi tu. Na watu wengi wanafanya shughuli bila Roho wa Mungu.
Okay. Kabisa.
Tena wanafanya maamuzi mazuri.
Maamuzi mazuri tu kabisa, eh.
Roho wa Mungu, the exceptional things ambazo wanakifanya ni ku confirm of our identity kwamba sisi ni watoto wa Mungu.
Mhm. Okay. Ni watoto wa Mungu. Na Mungu ni baba yetu.
Na Mungu mbele. Kwa Roho anatushuhudia sisi kwamba sisi hatuna dhambi kwa sababu ni watoto wa Mungu ambao tumeokoka.
Mm. Mhm.
Na Roho anawashuhudia wasioamini kwamba wana dhambi kwa sababu hawajamwamini mwana wa pekee wa Mungu Yesu Kristo.
Kabisa. Mwana wa pekee. Wow. This is beautiful.
Hivi mwana pekee wa Mungu au mwana aliyekuwa mwana pekee wa Mungu?
Sio mwana pekee wa Mungu, ila tunasema mwana aliyezalisha wana wengi wa Mungu.
Wa Mungu. Yeah, kupitia yeye
Kupitia yeye ya kwamba watu wengi ni kama mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
mzaliwa wa kwanza wa ndugu wengi.
Wa ndugu wengi.
Exactly.
Alright, yeah.
Jesus Christ as our Lord.
Mpendwa msikilizaji, leo tulikuwa na Chris. Chris hakuwepo hapa muda mrefu na ameibuka leo kwenye segment yetu kubwa kabisa na nzuri ya song review, na tutakuwa nayo hii segment, itakuwa ni mwendelezo.
Haya. Haya.
Na tumesikia kwa kina leo tulikuwa tuna discuss song ya mwanamuziki ama mtumishi wa Mungu PAULCLEMENT kama ameshirikisha JOELLWAGA na wimbo unaitwa Mwana.
Ya, afu kitu kingine, nafikiri kitu kingine ambacho nilikuwa nataka niki mention bwana.
Okay.
Siku hizi watu wanatengeneza na nili video nzuri, wanatengeneza production kali.
Okay, production kali. Yeah, shout out to them.
Yeah, so shout out.
Yeah. Na shout out to this song, watu ambao wanajitoa kwa ajili ya kuandika kazi ambazo zinaeleweka, contents ambazo kabisa kabisa.
Yeah. Na illustration ya ule wimbo uliona illustration ile lile jamaa limekula kinyago hivi.
Yeah, nilipenda ile kitu. Ni shetani mwenyewe sasa yule.
Yeah, that was
Yeah.
afu anamwambia
Anamwambia na nini na kwa hiyo anamcondemn na vitu kama hivyo.
anamkondema, anamrudisha nyuma.
Yeah. Wow. This is beautiful. Shout out to PAULCLEMENT.
Yes man.
Yeah, ilikuwa kazi nzuri sana Mwana.
Big up.
Yeah, big up. Tunatamani kusikia kazi nzuri kama hizi zaidi na zaidi kwenye industry yetu ya gospel.
Mimi I have a one request for PAULCLEMENT and I hope itamfikia kwa kweli.
Okay. Okay.
Sasa unajua nini?
Ehe.
Atutolee sasa zile nyimbo zote, yani hata tu tunazisikiza sasa. Unajua mimi mwanangu, mimi napenda nikisikiza album ya mtu, yani nisikize nyimbo. Yani mimi nisikize
Zote mpaka chini.
sasa poa, anatuonyesha ali atupo huko na tupo huko na tutawaja na tutawaja.
Anatuonyesha moja moja. Yeah.
Natamani siku moja tu jamani, ile albamu yangu ina nyimbo kama 20 imetoka pa.
Nafikiri hiyo hapo. Sikilizeni. Yaani kama Dr.
Sikilizeni.
Tumi hivi anasema kwamba bana chukua hiyo. Kila jiwe linalotoka hapo ni jiwe, ni kazi, ni idea zetu tu.
Hayo ni maidia yetu tu. Atusikilize, atuzingatie mashabiki zake.
Lakini zaidi sana mpendwa msikilizaji ni kwamba tunaamini ya kwamba umefurahi leo. Tumekuwa na moment nzuri ya huu wimbo wa song ya Mwana kutoka kwake PAULCLEMENT, lakini pia tumemsikia Imani the Greatness akiwa amerelease wimbo wake, lakini pia mtoto mdogo akiwa na talent kubwa ya utunzi pamoja na kuimba.
Oya.
Na ninaamini ya kwamba wiki hii umebarikiwa sana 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 na show yetu ya Gospel Cabin. Na Waga Chris nasemaga kwamba mwisho wa show hii ni mwanzo.
Inabidi uende taratibu.
Ili nisije nikachapia.
Kisije ukachafia, I know.
Mpaka wiki ijayo majira kama haya saa 9 mpaka saa 11, show ya Gospel Cabin itakuwa ikikujia na tutakuwa na mwendelezo ule ule. Nilikuwa na Chris na mimi ni Wiseman Shadrack.
Oh yeah.
Tunasema
Bye bye.
bye bye.